Enda kwa huyu, anamconvince, anampea mali. Transfer yote amefanyiwa, ananiletea mimi.
So guys, we had to move from this side because kuna jua mingi sana. Ikabidi tusonge kwa side ingine kwenye tunaweza ongea vizuri. So mwa daktari, we want everything.
Yes.
We don't want to waste time here. At least we get something today.
Yeah.
Boaz afurahie. Mimi hata I don't care about this because mimi simjui kwanza. Otherwise, the only person I know is Boaz.
Neither do I, neither do I. Don't care.
Boaz.
I'm fighting for him.
Hata yeye ndiye amefanya niko hapa.
So, yeah. Can you please do something? We need something today. We don't want to go home with our bare hands and all that.
Yes. Ndio maana nilikuambia Boaz namleta.
Yes.
Ndio nimeshamleta.
Na ndio huyu.
Lakini nimemleta na amekuja na ujanja mingi na uchawi yake.
Hakuna ujanja nimekuja nayo. Hakuna ujanja nimekuja nayo.
Unaona? Lakini kwa sasa unataka kusema tu ukweli.
Si nishasema ukweli.
Bado kunazo ambaye vitu zenye unaficha.
Mimi nimesema ukweli najua.
Kuna vitu ambayo unaficha.
Huyo ni hypocrisy huyu.
Unaona?
Hakuna kenye naficha.
Kuna vitu ambayo unaficha. Na mimi bado niko na wewe.
How can you inherit what I have? You inherit my properties,
Some said that's part of his inheritance.
claiming that you are a wife to my brother.
He said that's part of his inheritance.
How can you be somebody's wife mwenye hata
I don't know what
Nili
Daktari, please,
hujui yako wapi?
you're talking about. I don't know what you're talking
can you help us, daktari?
nawasaidia.
about.
Daktari, mtu anaweza aje kuwa bibi ya ndugu yangu hata hajui yako wapi?
Unajua
Hata hajui
Ni mimi
kwa
anapatikana wapi?
nataka mnielezee Sam ako wapi?
saizi wacha nimpe kichapo kidogo tu ikuwe
Mi
Akisifanya hivyo.
funzo, si ndio?
nimesema ukweli wangu. Mi nimesema ukweli.
Nataka ukose kuongea ukuwe bubu kwa sasa hivi. Rigiding.
Na si uongee.
Sasa
Utaongea ukweli?
Na vile hata ongea, lakini kusikia nataka tu asikie.
sikukaribie wewe mtu bwana.
Nataka tu usikie vile watu watasema ndio ukuje useme ukweli. Kusikia na atasikia.
Daktari, uko tayari kuongea kila kitu?
Kuongea na hawezi ongea.
Utaongea? Daktari, mwache tu kidogo aongee. Mimi najua ataongea.
Unajua mimi ndio nafanya niko hapa.
Asante.
Nifanye aongee.
Wacha aongee. Mimi nataka tu, okay, mimi hawa watu sina shughuli na hawa watu. Hata wakipotea, okay, it doesn't concern me. Me what I'm concerned ni mali yangu.
Nifanye aongee, si ndio?
Hey!
Rigiding.
Nitaongea. Nitasema ukweli.
Okay, keti chini uongee.
I'll talk. Hey, nitaongea.
Keti chini ndio zungumze.
Nitaongea. Nitaongea.
Ongea.
Hey.
Kwa mapana na marefu. Na ukidanganya hata hivi.
Ni mimi nilipeleka Sam kwa mganga. Ni mimi nilimpeleka.
Oh. Wow.
Ndiye anileteange mali. Yeah, ni mimi nilimpeleka kwa daktari. Mganga huko mali nilionyeshwa na mama yangu. Ni mimi nilimpeleka kwa mganga.
Mama yako. Nikuulize swali. Wewe na mama yako mlikuwa na plani gani mpaka muende kwa mganga?
Hakuna plan tulikuwa nayo.
So ulijuaje mganga? Juu huwezi enda tu kwa mganga bure.
Bwana wewe Boaz, umejua je na mama yake?
Yeye ndiye anasema, yeye ndiye amesema hapa saa hii nikisikia.
Amesema hivyo.
Ati yeye tulikuwa nini, mama yangu alinipeleka nikamwambia basketi uelezee vizuri.
Amesema alipelekwa na mama yake.
Mama alikupeleka aje kwa mganga?
Mbona uongei?
Sasa saa hii umefungwa mdomo, nitafute daktari tena nimrudishe. So nikuulize. Na uko tayari kunijibu? So, hautaki kuongea, si ndio?
Ona vile nampiga macho vibaya haki. Daktari, huyu mtu
Mwanamke huyu.
Ni wewe ulienda kwa mganga ama ni Usamu alienda?
haongei.
Na ulifikiria aje mpaka uende kwa mganga?
Na si utuambie.
Hey.
Hauongei? Au umekuwa tena bubu?
Ona, mtu kichwa iko sawa huyu kweli? Rizy P? Unaona kama kichwa yake iko sawa huyu?
Anasema hana kitu ya kutuambia. Daktari.
Wacha nitafute, wacha
Daktari.
Yes.
niite daktari.
Haongei.
Daktari, huyu amekataa kuongea.
Aongei.
So mimi ninaona kama ufanye kila kitu utafanya, ongea. Mimi nataka ni information ya mali yangu pale iko. That's all.
Aongei.
Na alete mali yangu. That's the thing.
Unajua wewe ndio umefanya makosa. Ndio maana aongei.
Nimefanya makosa daktari.
Unajua vile nimetoka hapa, huyu unajua hauwezi kuwa na nguvu ya kuongea na yeye.
Daktari.
Lazima mimi ndo nikuje juu vile ako. Si nilikwambia vizuri anatumia uchawi.
Kwa nini daktari na sisi tulikuwa tunamuuliza hapa ile time ya alikuja ya kwanza akituongelesha?
Sasa zile unajua huyu anatumia uchawi. Huyu anatumia uchawi.
So ni ukweli wenye alisema mara ya kwanza alitutumia uchawi.
Use juju.
Huyu anatumia uchawi.
Use juju.
Yes.
Hi.
Na uchawi nikwambia kuna nguvu, lakini nguvu zake hizi nifikia. Yes, juu mimi vitu zangu lazima ziende na Mungu.
Na yeye anatumia za giza.
Yeye anatumia za giza. Mimi ni daktari, mimi anaenda kwa mganga.
Daktari, sasa sisi tunataka kujua ukweli.
Ukweli inatoka kwake. Mimi naye najua ukweli. Lakini mimi pia napenda yeye pia aseme ukweli na mdomo yake. Mercy, nakucommand. Kutoka saizi nataka useme, upanue mdomo yako, umwambie ukweli vile ambaye unajua. Arigiding.
No, give explanation, please.
You can't talk.
I'm just waiting for an explanation. An explanation.
Nataka niwaambie nini?
Kwa mapana na marefu.
Everything.
Okay.
Please.
Nataka nikuulize swali. Let me help Boaz kuuliza maswali.
Yes.
Tunataka utuambie ilikuwa aje mpaka mkapanga ukajua huyu mwanamke ako na mali. Kwanza kitu cha kwanza yenye nataka nijue, ulikuwa unajua bwana yako alikuwa ana date na bibi ya bwana yake, brother yake?
Venye nilisuspect, nilifanya uchunguzi wangu.
Ulijua?
Nilifanya uchunguzi wangu kutoka kwa Sam.
And then from there ukafanya aje?
Nikajua. Si nikajua, nikafanya uchunguzi side ingine, nikajua ni mwanamke mwenye ako na mali. Nikasikia ni kama anatumiwa na bwanake, baadaye nikakuja nikajua bwanake ni nini, yeah.
Shemeji yako.
Sasa hapo nikasema siwezi acha
And then from there.
Anitanisha shemeji na huyu mtu.
iende bure. Siwezi acha iende bure.
Sasa ukaamua aje?
Hapo ndio nikaenda kwa mganga. Nikaenda kwa mganga.
Okay. Ukafanya aje?
Sasa nilikuwa natumia Sam. Ndio anaichukua ni kama ni yake.
So ile vitu zote Sam alikuwa akiniambia, mi naamini tu na mi nafanya tu.
Hebu songea hapa karibu.
Hey!
Songeza hiyo kiti yako hapa karibu.
Hata mimi niliona hakuna shida, hakuna shida hapo kwa hata mimi walikuwa wananikosea.
Ongea na sauti kidogo.
Another thing yenye nataka nikuulize.
Hey,
So transaction yote yenye huyu amekuwa akipewa na bwanake, wewe ndio umekuwa ukiipokea.
kwa inakuja kwangu.
Sasa nikuulize swali lingine. Hizo pesa ziko wapi?
They are under my name. Venye Sam alikuwa anatoa kwake,
Under your name.
Did you just say under your name?
Anakuletea.
kwa inakuja kwangu.
Under your name.
Property huyo akisha transfer kwake, alikuwa na transfer kwangu.
Calm down. Na sasa wewe ndio ulikuwa umempea nafasi ya kukuja kulala kuishi na huyu mwanamke.
Ni mimi nilisababisha hizo zote. Nilikuwa namtumia.
Ulikuwa unamtumia.
My God.
Haukuwa unapenda Sam?
Sikuwa nampenda.
Kwa nini?
Nilikuwa namtumia tu ndio nipate mali, nipate pesa, niweze kufundisha bwanangu ako.
Brother Sam, just dead meat.
Bwanako mgani?
You? Oh, bado uko na, kwa hivyo ule
Ah, wewe. Mbona basi nakwambia wewe uachane kupiga watu. Ayebu acha kujiweka kwa mashida zingine. Hapa tuko hapa, daktari amesema ni maswali tunauliza na tutoke tuende. Sisi tunapewa vitu zetu.
unajua kwa nini kasirika Rizy P?
Hapana, just calm down Boaz, vitu hazifanyangu.
He has been using my brother and my brother has been using my former wife.
No, calm down. Utapata kila kitu yako. Ni nini shida?
I know.
Sasa nikuulize, huyo boyfriend uko naye anasoma?
Yeah, kwa shule sahii ni mimi namfundisha. Sasa nilikuwa natumia Sam kwenda kupata pesa kwa huyu.
So you don't love, which means that means you're not in love with Sam.
No, I don't love that man. I was only using him to get money to finance my boyfriend's education. Yes.
Na biashara?
Huyu akifanya transfer kwa Sam, Sam anakuja anafanya transfer kwangu.
Na alifanya aje mpaka akafanya transfer kwa Sam juu vitu anasema ajui?
Sasa kila kitu iko kwa jina yangu. Mi kazi yangu ilikuwa kwenda kwa mganga. Sijui alikuwa anafanya nini kwa Sam. Sam akikuja kwa huyu anamconvince huyu, akimpea mali analeta kwangu.
Na what about hii mimba huyu ako nayo? Utafanya aje?
I wonder, I wonder, I wonder,
By the way, juu umesema you are not even interested, ndio maana hukushtuka na mimba wakati ulisikia huyu ako na mimba.
I wonder.
Mimba wapambane tu. Mi ni pesa nilikuwa nayo na haja.
Na hii mali sasa utafanya aje? Utaipeleka wapi?
Mali siko under my name.
So you are not going to return them. Huh? Utaki?
Hapana.
Na nikuulize, nani ulisema mama yako ndiye alikupeleka kwa mganga? Mama yako ni mchawi ama ni nini?
Rizy P, Rizy P.
Mi toka nikiwa
Rizy P, wait. Wait first. Siwezi simama hapa nisikize hii conversation.
Wacha tusikie tuambiwe ukweli.
Did you just say hautarudisha?
Saizi we only have this chance kuuliza.
Rizy P, please. We are talking about
Daktari akimrudisha vizuri hatutauliza ni nini uko aki wewe bwana. Unajua basi mimi I will leave you.
Rizy P, hapana.
Nikuulize. Eh?
My money is not going to come back.
Mama yako ni mtu aina gani mpaka akajua mambo na uganga akakupeleka?
mamangu ni mwenye anajuana na vitu kama uganga na madawa. Sasa toka nilelewe, that's what I know.
Aha.
Yeah. If you want to get something, natumia njia kama hizo.
You harvest where you never planted, right?
Hizo ni vitu mi pia nimelelewa nikiona.
Unavuna mahali hukupanda.
Sasa ni mamangu alinieleza mahali.
Ndio?
Na huyo mtu amekuwa akikusaidia.
Yaani mwenye amekuwa akinisaidia hizo wakati zote.
Sasa umekuwa ukidanganya watu wangapi other than that sisi? Na hizo nguvu zako zenye mko nazo na madawa mnatumia, umekuwa ukitumia kwa njia gani other than Sam and the family?
Venye nimetumia kwa Sam, nimetumia pia kwa biashara zangu. Most of my businesses zimeprosper juu tu ya hizo madawa. Being that ni kitu nimelelewa nikiona na ni kitu pia nimefunzwa na mamangu mzazi, sijaiogopa kutumia. It's what I know, it's what I've been taught, it's what I see. Yeah. So nimekuwa nikitumia kwa biashara zangu, njia zangu, kipesa, kifedha, kinini, zimekuwa tu zikinyooka vizuri.
So Na wewe madawa zako ulifanyia nini?
Mi as I told you, mi sikujua ni madawa nimeendea. Mi nilienda, nilipelekwa kwa kanisa. Mi nilijua nimeenda kwa kanisa. So sikujua.
Kanisa unaambiwa utoe suruali uwape.
Niliitishwa suruali, nikapeleka iombewe ndio Bwana asitoke nje.
Ulipeleka suruali kwanza ulipeleka suruali ngapi kanisani? We ndio mjinga mwingi.
Hivyo
Ulipeleka suruali ngapi kanisani?
moja.
Bwana asitoke nje lakini wewe utoke nje.
Suruali moja.
Wewe utoke lakini Bwana asitoke.
Utatoa hiyo umevaa uwapelekee tena. Wanifanyie vile walikuwa wanataka kufanya.
Anyway, sasa plan zako sasa hivi
Hata wewe kupeleka sasa ukiniongelesha hivyo.
Shindwe.
ulikuwa na plan kama gani sasa hivi?
Pepo.
Mtaenda muende mkae na nani mwenye kwa street huko.
Plan nilikuwa nayo ilikuwa nitumie Sam Amilka dry, mali zote zinikujie mimi.
Shindwe kabisa.
Na amefanya hivyo.
Nikishamalizana nayo, mi ningewacha tu waendelee na stare zao.
Uachane mpaka na huyo Sam.
Waanzishe tu familia bora, mi nishachukua kenye nilikuwa nataka.
So sasa hii everything is under your name.
Yeah, everything he took for that period of time is under my name.
Uko na nini na nini?
Kuna biashara hiyo cosmetic, there are some properties, kuna pia property nilikuwa najenga, kuna flats zingine hapa.
Daktari.
Yes.
Daktari, can you please help us to get that house?
Aha. Kwa hiyo nyumba ambaye anataka
Naweza wasaidia hata kuwapeleka mali hiyo nyumba iko.
Aya.
Naweza wapeleka.
Daktari huyu mbona anatuambia hivyo kila kitu vizuri?
sasa, unajua vile ambaye nilikwambia nikikuwa na
Kwa hivyo
Mi nitawapeleka.
wewe
Oh, sasa umemgeuza akili.
natengeneza, nimemgeuza akili kwa sasa yako sawa.
Okay. So
Juu
this is a great
unajua kwenye hiyo
ukitaka
secret.
nyumba iko.
Najua.
Unaweza tupeleka saa hii?
Najua si
Nice. So daktari, what are we supposed to do?
So wait, kwanza wacha
sasa,
We really need that house.
niulize.
Kama hiyo nyumba ukweli iko, hebu angalia
yeah, hiyo nyumba iko
Mi nataka niulize
uone hiyo nyumba kama iko.
nyumba, hebu niweke mkono hivi hivi.
kwanza swali.
Nyumba iko, nyumba iko kwa saizi ni kama unajua saizi kitu nasema ukweli, inamaanisha anatupeleka, tunaenda penye nyumba iko. Yes, anatupeleka tunaenda.
So daktari, we really need that house because mimi sitaki ahamie kwa hiyo nyumba.
Yes.
And kama ikiwezekana vitu zingine ukitusaidia pia tutashukuru for today.
Yeah, nyumba tunaenda, anaenda, tunaenda saizi.
Juu hata naona jua inataka jua mvua inataka kunyesha.
Mvua nataka kunyesha. Yeah.
Please, can you help us to finish this?
Yes, nyumba tunaenda saizi. Sasa saizi tunapelekwa kwa nyumba saizi, anatupeleka. Unajua kwa saizi anasema kila kitu. Nikimwacha nyumba tunaenda saizi kutupelekwa penye nyumba iko.
Huh?
nitawapeleka.
Huh?
Nitawapeleka kwenye nyumba iko.
Okay.
Yeah, nyumba anatupeleka.
Wow.
We can go.
That's good.
Hatuna shida nyingi na nyewe. Wewe sawa? Daktari, haki nashukuru sana kwa hii kitu yenye unaendelea.
Yes.
Nashukuru sana.
Yeah.
Like everybody tunataka apate mali yake. Mtu mwenye anataka mali yake anapata kwa haki. Yaani mtu kama anataka mali atafute kwa haki yake vizuri, kila mtu ajitafutie.
Unajua mimi bwana, nikikuwa na wewe vitu zinakwanga, kila kitu zinapatika zote.
Asante sana daktari.
Unaona kama saa hizi sasa ndio huyo anaenda kutupea, already tushamleta. Unajua alikuwa mbali, tushamleta amekuja.
Sasa bwana, ukishakuwa na mimi, ukishafanya reading, kila kitu inapatikana. Kwa sasa, kwa saizi tunapeleka, tunaenda pale, anaenda tunapewa nyumba, tunapata nyumba, kila kitu kitakuwa sawa. Naona ndio maana mi napenda Rizy P, tukikuwa na wewe watu wataenda mbali na vitu za watu tutapata, wenye wananyang'anya watu mali, wenye wananyang'anya watu mabwana, kila kitu kitapatikana.
Nashukuru sana daktari. Nashukuru sana daktari, Mungu akubariki.
Yes, asante sana. Yeah.
Haya.
Sasa tunaweza tembeeni, tunaenda penye nyumba iko. Yeah.
Haya. Guys, we are heading to one of Boaz's houses. Tunashukuru sana daktari atatusaidia kupata hiyo nyumba sasa hivi, na tukifika huko tutaonyesha kila kitu venye itakuwa. But for now, let us keep tuned na tuone vile kila kitu itakuwa na kila kitu itakuwa sawa, na we believe daktari atafanya kila kitu. Bye bye for now.